Mambo vipi? Niko na Zarina Hassan. By the way, Ukristo umemkolea Zarina Hassan and of course ametuthibitishia kwamba hata kanisani pia anaenda baada ya posti yake ambayo aliiachia siku ya Jumapili kupitia Instagram page yake. Nazungumzia Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi huu hapa wa 12. Kuna posti fulani aliweka kupitia Instagram page yake huku akizungumzia kwa habari ya kanisani kwamba bado kidogo tu amchanganye pasta kutokana na kwamba ati alijisahau akajikuta amevaa gauni fupi, ila tu bahati nzuri alikuta viti vya mbele vyote vilikuwa vimejaa, la sivyo sijui ingekuwaje. Jamani, wale watu wa church, hope mnamuelewa Zarina Hassan. Na maswali ni mengi sana kwa njia ya comment, watu wanajiuliza hivi Zari ni dini gani? Always huwa anakuambia kwamba Zarina Hassan nowadays amechange sana lifestyle yake. Yaani ni mtu ambaye amegeukia huku kwenye Ukristo, kwa maana kwamba mimi sikujua kama anaingia hadi kanisani. Unajua mimi nilivyokuwa anaposti tu maandiko na that day aliwajibu wale wote ambao walikuwa wakimuuliza kwamba Zari inakuwaje, mbona una posti sana vifungo vya Biblia na kadhalika. Akawajibu watu akasema kwamba yani mara baada ya kufanya hivyo au akifanya hivyo ndo yani anasikia amani ndani yake, lakini mara tu baada ya kubadilisha mfumo wake huo na kuwa na hofu ya Mungu na kujikita katika imani hiyo, basi kwake anaona kabisa kwamba amepiga hatua na mambo yake mengi yanafunguka sasa. Sasa kumbe ametuthibitishia katika caption yake hiyo ya siku ya Jumapili kwamba huwa anaenda kanisani, lakini stori kubwa ni kwamba alivyoenda Jumapili kanisani ama alipoenda kanisani Jumapili, Zari alijisahau. Unajua tena mazoea katika harakati za kuvaa bana, na kama unavyojua kwenye nyumba za ibada unatakiwa stara. Kwa Waislamu wanaenda vile ambavyo wanajistiri vizuri, wanajifunika kichwa, wanavaa majuba na kadhalika. Lakini ukija kwa Wakristo pia nguo ya heshima ambayo inafunika sehemu za mwili wako. Sasa Zari kuna picha fulani ambazo ameziambatanisha na hiyo caption, picha matata kweli kweli. Na kweli kwa nguo hii kama ndio aliyoenda nayo Jumapili kanisani, basi kweli kabisa angekaa mbele, sijui ingekuwaje kwa huyo pasta. Sijui kama pasta neno lingetoka vizuri. Unajua pasta naye ni binadamu. Na ukikaa pale mbele kweli kabisa kuna vingi ambavyo unavishuhudia huko. Maana unakuwa kama juu hivi kwenye madhabahu kule, alafu watu unakuwa kama unaangalia kwa chini sometimes. Kwa hiyo mtu akikaa vibaya afu macho yako bahati mbaya kaenda kule, lazima tu atapiga sehemu zile. Sasa kama hauna moyo vizuri, unaweza sasa badala ya kusoma Yohana ukasoma Ufunuo. Sasa huyu ni Zarina Hassan kama anavyoonekana kwenye picha hapo kwenye hiyo gari yake, na hivyo ndivyo alivyoenda kanisani Jumapili. Najua mtajiuliza sana jamani, hili ni vazi gani sasa la kanisa? Lakini Zari anakuambia alijisahau. Ngoja nikupitishe kwenye caption yake nisiongee sana. Zari ameposti slide 3 akiwa ndani ya dress nzuri kabisa nyeusi. Aliandika, nilijisahau nikawa nimevaa gauni lina mpasuo mrefu balaa. Uzuri nilipofika nikakuta viti vya mbele vimejaa, bila hivyo sijui ingekuwaje. Maskini pasta akafumba macho kama anaona aibu. Sina tabia, nitajirekebisha. Kwa hiyo amezungumza kwa habari ya kwamba alijisahau yeye, akavaa gauni lina mpasuo mrefu, yani amevaa gauni lina mpasuo mrefu kwa huku nyuma huku. Unaona kwa mbele sijui limekaa, kwa mbele liko kawaida, lakini kwa nyuma kuna hiyo zipo, alafu kuna kampasuo alafu kaenda kuambatana na hiyo zipo. Kwa akasema alijisahau akawa amevaa gauni ambalo lina mpasuo mrefu, yani mrefu balaa. Uzuri alipofika tu, kwa bahati nzuri, najua vile bahati iliyoje kwamba yani unaenda alafu viti vya mbele vyote vimejaa. And of course watu wengi sana ambao wanakuwa wanavaa nguo kama hizo, kwa bahati mbaya ukaenda kanisani ukakuta viti vyote vya nyuma vimejaa, ni vya mbele tu, kama kuna kiti ambacho kiwa kinakusubiri wewe tu, alafu siku hiyo ndo ukajikuta hujavaa vazi la utukufu. Aisee, utatamani hata uondoke, lakini sasa utafanyaje? Na pengine hapo ndo umechelewa, ibada ilikuwa ishaanza nini, utakataa kwenda kukaa mbele au utapita hapo uweze kuondoka. Hiyo ni changamoto ambayo baadhi ya Watu wengi sana ambao wanakutana nazo katika mazingira ya ibada. Japokuwa tu hapo ndipo maswali mengi yanapokuja kwamba ni nani aliyekutuma uvae hiyo, kwani ulikuwa haujui kwamba unaenda wapi? Lakini Zari anasema kwamba yeye alijisahau. Jamani, hivi kweli kuna kujisahau au ndo vile tu kwa kuwa hakuzoea mambo haya? Ama kusema kwanza kujisahau kwamba haukuwa na ratiba kwamba unaenda kanisani, labda kwamba navaa hii kwa sababu naenda sehemu fulani, afu muda ukiruhusu basi nitapitia na kanisani, kwamba yani kanisani haikuwa big option na yani kwamba labda ulikuwa na mishe zako nyingine. Lakini Zari sasa anakuambia kwamba yeye alijisahau akawa amevaa gauni yenye mpasuo. Sasa how comes Zari unajisahau jamani? Ila amekiri kwamba hana tabia, kwa hiyo atajirekebisha. Kwa amekiri kwamba atajirekebisha na tutarajie kwamba hizo Jumapili nyingine ama siku nyingine za ibada basi ataenda akiwa amejistiri vizuri. Zari, natamani kujua hasa jamani, kanisa lako ambalo unaabudu ni dhehebu gani jamani? Natamani kujua, maana kuna madhehebu mengi. Kuna Katoliki, kuna Moravian, kuna Anglican, kuna Lutheran, kuna yale zile TAG, kuna yale ya Pentecost. Sijajua kwa South Africa huwa kuna madhehebu gani zaidi, lakini yajua Zari sasa huu wokovu wake umempeleka wapi yeye? Ndo yale makanisa ya kiwokovu zaidi ama ni vipi? Ehe, Zari ukinisikia naomba unijibu. Kwenye comment huku kuna comment nyingi sana, wengine wamecheka sana kusema kwamba light kama angekuona basi pasta angejuta. Angejuta. Kuna Imbasha hapa amekuwa kwanza kucomment akasema umependeza sana mno, yani hivyo safi sana, mpasuo huko kwa nyuma safi tu, barikiwa sana mtu wa Mungu Zari the Boss. Yani kwa hiyo huyu Imbasha naye ambaye ni mtumishi pia wanafahamu eh? Yeah. Jamani, hata amemwambia kwamba Zari na hiyo nguo yake wala haina shida kwa sababu mpasuo uko nyuma kwao ni safi. Yani hivyo hivyo mbona safi tu kwa sababu mpasuo uko nyuma. Kwanza kabla sijamaliza hii story na kabla sijasahau, naomba mtazame vizuri nguo ya Zari then uniambie kwamba inastahili kuingia katika nyumba ya ibada au ndo vile tu moyo mavazi ni ya ziada tu, kwamba mavazi hayatupeleki mbinguni. Maana kuna watu wengine wakiambiwa kwa habari ya kujistiri kwenye kuingia kwenye nyumba za ibada wanakuambia bana we, hata kama sio kwenye nyumba za ibada, katika mazingira tu ya kawaida mtu anatakiwa uvae nguo ambazo zinafunika mwili wako ili isiwe tabu kwa watu wengine. Sasa wengine ukiwaambia hivyo anakuambia bana, kwani mavazi ndio yanatupeleka mbinguni? Imani yako tu. Sasa hapa kwa Zari yeye anakuambia alijisahau by the way, lakini hebu itazame hiyo nguo afu niambie kwamba je, inastahili kuingia kwenye nyumba ya ibada? Ila Imbasha anasema ni safi tu kwa sababu mpasuo uko nyuma. Haya mambo ya kizungu haya. Kuna huyu akasema Zari una makusudi wewe, muone. Alafu Zari akacheka. Huyu hapa akasema pasta angejuta. Zari akareply kwa kucheka sana. Huyu hapa akasema Mange na yeye amemkuta huko, bora ushangilie. Mwingine akasema na kuna mwenzio huko kajisahau kujikomentia kwenye fekelo lake, basi leo mmejisahau wengi sana Mama T. Mwingine akasema na nyeusi ulivaa ndani ama leo ilikuwa pinki? Wanamtania sasa. Je, ndawea ndani ulivaa ipo? Nadhani tena Zari kila siku ni anavaa ndawea nyeusi jamani. Huyu hapa anasema unatuchokoza mawifi zako tuongee. Mwingine akacomment hapa akasema kwamba Mama T kiboko ya Mtandale. Huyu anasema mashallah, that's my darling for me looking gorgeous. Huyu anasema na bahati mbaya ungeitwa ukae mbele. Mwingine akasema au but you are looking so sexy. Mwingine akacomment akasema umependeza. Huyu anasema mara ghafla zipu ifunguke. Kwa kweli hilo gauni namna ilivyokaa unaweza ukasema kwamba sikai mbele kwa sababu nguo fupi, lakini huko nyuma mara pap zipu inafunguka na huko nyuma ndo kuna kila kitu. Sasa jamani, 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 kwa sababu ile nguo kwa nyuma ina mpasuo alafu ina zipu ambayo imetoka kwenye mpasuo mpaka juu, yani zipu ile. Kwa ni kwa bahati mbaya zipu ingetatuka pale, sijui ingekuwaje. Huyu hapa anasema kwamba alicomment hapa akasema that's my queen. Anasema itoshe tu kusema pasta ameelewa. Huyu hapa anasema angevumilia tu, yani pasta angevumilia. Zari akareply kwa kucheka sana. Mwingine akasema utafukuzwa kanisani but looking evil. Yani huyu hapa anasema looking young every day. Day beautiful. Anasema utakubali zile maombi za kuanguka. Okay. Mwingine akacomment hapa akasema kwamba akasema sorry pastor but if you are hurt you are hurt. Not much Zarita can to do tone that down. Wanasema huu mwandiko sio wako, mwandiko wako na ujue huu mwandiko ni wa Baba T.
Hapa anasema pastor angekuwa anatoa excuse to go to the law after very few seconds, ila Zari wewe ni kichaa kabisa. Kwa ndo hivyo watu wengi sana wamecomment hapa. Ehe. Mwingine akasema Zari umenishinda tabia haki, umekuwa mswahili zaidi ya sisi. Zari kweli kabisa hapa ameandika Kiswahili ambacho kimenyooka, hata hajachanganya na Kiswahili English. Huyu hapa akasema sexy mama Zari akareply na kadhalika. Kwa hiyo watu wengi sana wamecomment hapa. Huyu hapa akasema leo pasta angesoma biology ndani ya Ufunuo, alafu akamtagi pale Zari. Kwa mambo ni mengi kweli kweli, lakini Zari by the way anatuambia hivi tena, ameandika kwa Kiswahili kabisa ambacho kinaeleweka, na hata ukipita sasa hivi kwenye Instagram page yake utakutana na huo ujumbe, anakuambia kwamba alijisahau akawa amevaa gauni ambalo lina mpasuo mrefu balaa. Uzuri tu alipofika alikuta viti vya mbele vimejaa, kwa hiyo pona yake ndio hiyo kwamba ikabidi akae viti vya nyuma. Unajua viti vya nyuma vinastiri wengi, kwamba ukikaa pale ukijificha ficha hakuna ambaye anaweza kukuona akiwa kule mbele. Kwa hiyo amejisahau, lakini amekiri kwamba hana tabia hiyo, yani hakuwa na tabia ya kumtega pasta, yani alijisahau tu, kwa hiyo atajirekebisha. Huyu ni Zari jamani, kwa wale ambao wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje hapo. Zari pia ni kama ametuambia kwamba anaenda kanisani nowadays. Najua wengi wanashangaa sana kwamba Zari, mbona ulikuwa Muslim? Labda amebadilisha kwa sababu kila mtu ana uhuru wake wa kufanya jambo ambalo yeye analitaka. Kwa pengine ameona huko ndo bora kwake zaidi, basi ameamua kwenda, na hatimaye sasa hivi anaenda kanisani na anashare maandiko, testimony na kadhalika pamoja na sisi kupitia Instagram page yake. Mara kwa mara ukiwa unafuatilia utakutana na jumbe nyingi sana za Mungu. Drop comment yako hapo kwa mtazamo wako, hili la Zari umelipokeaje? Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.